Hi my people, hope you're okay. Umetoka church, hope uko salama. Umekula mkate wa uzima ambalo ni neno la Mungu. And so, welcome back to my channel. Please subscribe, like and comment. Yes, karibuni sana ninyi wote. And so, mission kwa Senior Dave inafaa ifanyike in 2 weeks na tunawe mikono. Failure to that, we shall lose our beloved men, our beloved security men, our beloved officers, our handsome officers. So lazima to struggle in 2 weeks wakuwa wamepatikana. And so for this mission to be successful, ndio hawa watu wawili wapatikane, Charles na Ibrahim, lazima, it is a must, Bravo akuwe released from the cell. Lazima Bravo akuwe huru, ndiposa hawa watu pendwa wetu wawili wapatikane, kwa sababu Bravo ndiye anajua njia, mashimo, penye wanaweza kuwa. Watu wamesema Ben ni gaidi, Ben anawaseti. No. Ben, Officer Ben ni mclean kabisa. Officer Ben ni mclean. Na yeye ndiye atatusaidia kupata Charles and Ibrahim kupitia kwa Bravo. So, msitetemeke, msikuwe na wasiwasi. Trust in God. Don't trust in Officer Ben. Trust in God. Everything shall be okay. Everything shall be fine. Officers wetu watapatikana. Only if we follow what God has instructed us to do and believing. Then, kuna watu wana complain, mbona utoka na Bravo ukaenda kwa kichaka? Bravo said he want to make some prayers. He want to go on mountains and pray. Na mtu akitaka kuomba, huwezi mzuia. And so, Officer Ben decided to take him to the mountain and pray. Na penye alikuwa anaenda kuomba, ama ile place alikuwa anaombea, ni ile place ya magaidi. It's a magaidi's area. So, kama uko kwa territory ya magaidi, obvious magaidi watakuwa pale. Sio ati Ben anawaita, oh, Ben anawaseti. No. Hiyo ni territory ya magaidi. Na huwezi kosa gaidi hata mmoja, huwezi kosa, lazima wako, ni territory yao. Mission needs backup, a strong one. Ndiposa tufikie Charles, lazima tukuwe na backup strong and should be wise. Lazima ikuwe na some wisdom. Bure, hata wengine watajipata wanakidnapiwa. Wengine watajipata hawana bunduki. It needs a strong backup. Very strong backup. So, wacheni madoubts. To focus. Tunataka Charles na Ibrahim. Tuache, oh, alipoison Elvis, oh, alifanya nini? Stop. Let us focus.
Tunataka yule Charles, tunataka yule Ibrahim. Tukianza kusema ati alipoison Elvis na ni kitu unaongelea kitu ilipita, whereby hatukumpoteza Elvis. Elvis is bado ako hai, Mungu alimlinda. And we always say in everything that happens, God has a reason. God has a reason for everything that happens. So tena unataka sasa tuanze tena kusema si Charles alikuja akapoison nani? Dave. Ati si Charles alikuwa amebeba poison na akataka kupoison Dave na tena nani Elvis akakunywa. Tutoke huko. Let us focus. Unaona pale tunataka yule Charles mwenye anaumia, mwenye amepitia mateso, yule Ibrahim mwenye hatuoni ndio tuna target. Wacha kutarget vitu za kitambo. Okay, my people? Yeah, let us focus. We focus. Ofisa akitaka mpiga mtu bunduki, analenga, unalenga. Ndio risasi ipate ule mtu, unamlenga vizuri. Unalenga. Sisi tumelenga. Tunataka risasi yetu ipate Charles na Ibrahim. Hiyo tu. Tuache mambo mengi, tuache siasa. Tuache kabisa. And sasa ati you don't trust Ben. Kama umtrust. Sasa si ameita backup. Si ameita backup. No, my people. Si ndio fans and my fans. No. We said you have to concentrate on one thing. Wacha kwenda kona kona, wacha kwenda kona kona. Sisi tunajua Bravo inafaa atoke jela, 450 ipatikana atoke, tuendee Charles na Ibrahim, waingie kwa matibabu, tuwafanyie homecoming, wakule pamoja, washerekee. Shughuli ziendelee. That's what we pray. So guys, bye bye. Stay focused. Stay focused. Bye bye.